Halo. Halo. Tangu nyumba hiyo uliingia mwaka wa 2004, kitanda kinaangalia huko mpaka leo hujawahi kubadilisha. Shuka ulivyotandika Jumapili iliyopita hujabadilisha mpaka leo. Sasa kwa bahati mbaya, Father akiona parokiani vitu haviendi vizuri, anaweza kuenda kusalisha misa kwenye vigango huko sub parish, anaacha parokiani kwa kuwa msakristia hajui. Niseme niongeze sukari niache? Wewe unajua maana misa ikianza kuna sehemu wanaimba wimbo wa Gloria, maana yake munaambatana, wanasema wacha tuambatane na watakatifu na malaika mbinguni kuimba Gloria. Ndio naona kwenye kanisa sasa hivi watu wa kisasa tunaleta kinanda, wanapiga Gloria, lazima watu waimbe kwa furaha juu. Wewe mama, kila kinanda kinatoa sauti, unaimba Gloria. Hii ni liturujia. Ndio naona baba akitoka nje kwenda kusalisha misa sehemu nyingine, kinanda kinatoa sauti, Gloria inaendelea, vitu altarini wameandaa vizuri. Baba anasema nitarudi huko tena, niende nisome huko misa. Sasa tunaanza kuvunja uaminifu ndani ya ndoa kwa kuwa maandalizi mabaya, kwa kuwa unajua mimi nimeolewa, nimefunga ndoa, huyu ni wa kwangu, ataenda wapi? Unamchukua poa kila siku, hata misa wakisoma hivi lazima kama vitambaa vingine wamevitumia havionekani vizuri, msakristia lazima alete vingine vizuri, kama misa ingine itaendelea. Usifanye mazoea, utamfanya kuhani padri aanze kusali misa sehemu zingine parokiani za wenzake, aache kusali kwa parokia yake. Halo. Hapa nimeingia kwenye wanandoa wale wanaotafuta na kutafutwa. Nyinyi mbaki huko. Kwa bahati mbaya na nyinyi mnaanza kusalisha misa bila upadre. Unaacha kujiandaa, unaanza kusoma misa. Mnafanana kama mimi nilivyokuwa mdogo hivi, naenda kwenye shamba nachukua viazi nakuja na vimenya vizuri, na kata hostia za kwangu, nashona nguo yangu, nakusanya wenzangu, nasalisha misa. Sasa watu walikuwa wanafurahia, wazazi wanafurahia, lakini nyinyi mnaanza kusalisha misa bila mpango, bila hujapata daraja la upadri. Sasa Mungu amesema mwanamke mzuri. Endelea, tunaangalia mwanamke mzuri
Ndiyo furaha ya mume wake,
ndio furaha ya mume wake.
na ujuzi wake huimarisha mifupa ya Bwana.
Ujuzi wa mwanamke unafurahisha mifupa ya mwanaume. Haleluya. Kama mwanamke ana ujuzi wa kutengeneza mambo vizuri, mwanaume anakaa kazini, lakini kule afande anapiga saluti, anataka kurudi nyumbani, mambo yako poa mama. Niandalie. Sasa kwa bahati mbaya, wa mama nyinyi mumeua waume zenu kuwapikia mboga ya mafuta mengi. Nani alikwambia mwanaume mwanandoa anakula chips?
Hiyo ni sehemu ya kumuua wewe mwenyewe. Unaangalia hivi, mwanaume mpikie viazi, mpikie mwogo, mpikie chakula, chemsha mboga nzuri. Maana yake mishipa iwe imekaa vizuri, akiingia kwenye uwanja power bank imejaa vizuri. Sasa wewe unamtundika mafuta mafuta mafuta, kwa kuwa anajua kupika. Pikia wasichana wale chips, sio wanaume. Chips ni chakula cha watu wavivu, hawana kazi. We mwanaume anaokula chips, kwa jina la Yesu ushindwe kabisa. Achana na chips. Achana na chips mwanaume. Mwanaume mzima, watoto wanalia wanataka chips, naona kula chips. Kama unataka ule hivyo viazi vya chips, wakuchemshie wasikaange. Sasa unakula chips ndio naanza kusema mke wangu unajua kupika, kumbe anakuua. Afande kazi, muda wa kufanya kazi awe kite ya amesinzia. Kwa amekula chakula kibaya. So mwanamke mwenye ujuzi anafurahisha mifupa ya mume wake. Yesu, tuendelee.
Mke mnyamavu ni zawadi ya Bwana.
Mke mzuri ni zawadi kutoka kwa Bwana. Na mke mbaya ni zawadi kutoka wapi? Halo, mke mzuri ni zawadi kutoka kwa Bwana, lakini mbaya ni zawadi kutoka wapi? Endelea, ninyi ndio mnasema.
Aliye na elimu anapita vyote.
Huyo mwanamke mzuri mwenye elimu ya kujua mambo ya familia, aliandaliwa vizuri, ni nini?
Anapita vyote.
Anapita vitu vyote. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jambo lingine linaloendelea, kwa kuwa sitaki kumalizia muda kwa somo moja tu, anasema mwanamke mzuri mwema asijiingize kwa mambo ya ulevi. Nashangaa unakuta mwanamke anatembea barabara na chupa ya bia. Mwanamke, kwa kweli wewe mwanamke ushindi kwa jina la Yesu. Mwanamke unakunywaje? Mwanamke, kwa kuwa sijapata muda wa kutosha, ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia inasema mwanamke ni mlinzi. Nilikuweka mlangoni, maana yake mwanamke ni mlinzi wa mwanaume. Kwa kuwa ni rahisi sana mwanamke kugundua kuna adui anaingilia familia. Ni rahisi mwanamke kugundua mume wake ameanza kuchiti. Lakini mwanamke anaweza kuchiti mwanamume bila kujua. Kwa kuwa sisi tuko busy tunatafuta hela. So kwa hiyo mwanamke ni mlinzi. Sasa mlinzi aliyokunywa pombe amelewa, atalinda nini? Sana lala tu. Mwanamke achana na pombe. Biblia ndiyo inasema, usiseme mimi nimesema. Pombe sio ya kwako. Tengeneza juisi, sio ya kununua kwenye duka. Nenda Owino, nunua karoti, nunua maembe, nenda nyumbani, tengeneza juisi unywe. Mume wako ukimupa, weka sukari kwa mbali au usiweke. Tengeneza power bank. Lazima simu haichaji vizuri. Wewe ni mlinzi. Halo. MC uniambie kama muda umefika. So kwa hiyo ndugu zangu, mwanamke Uchumba, maandalizi yako uanze kujifunza tabia ya kuheshimu kiumbe kinayoitwa mwanaume. Unafanya mazoezi, unakuta wanawake wanasema wanaume ni wagumu, shingo ngumu. Nataka nikwambie, kwa kukosa maarifa ndio una mwanamume mgumu. Hakuna mkate mgumu ndani ya chai. Weka mata mkate tu, unatafuna, unaona mgumu, weka kwa chai. Kwisha. Na dawa ya kumfanya mwanamume awe mlaini kama mkate kwa chai ni kumheshimu. Kwa nini? Biblia inasema Mungu ndio kichwa cha Kristo na Kristo ndio kichwa cha mwanaume na mwanaume ndio kichwa cha mwanamke. So kwa hiyo kama mwanamume huyu ni kichwa cha mwanamke, maana yake mwanamume ni mfalme. Sasa kumpigia makelele, unapigia mfalme makelele, ndio nasikia wanaume anasema huyu mwanamke amenipanda kichwani, kwa kuwa yeye ndio kichwa chako. Sasa wewe umetoka chini umeingia kwenye kichwa, umepanda juu, ndio namfanya anakuwa shingo ngumu. Mwanaume kuna vitu vitatu hivi vinafanya mwanamume awe mlaini. Cha kwanza, kumheshimu. Anavyotembea nyumbani, anajua mimi ni kichwa cha mwanamke huyu na mimi ndio mfalme. Cha pili, unyenyekevu. Na Paulo ameongea kwa Waefeso 5 kuanzia sijui 20 na ngapi hapo, mwanamke awe mnyenyekevu. Cha tatu, mwanamke awe na akili. Awe na nini? Nakupa tu wanawake wachache kwa mfano kwenye Biblia. Nenda usome kitabu cha Yudita. Yudita alikuwa ni mjane, mume wake amefariki. Holoferne na jeshi lake wamewazunguka, wako mjini, hawana chakula, hawana maji, mpaka makuhani wakakubali waende wajitoe kwenye mikono ya adui, waabudu miungu yao wapate chakula. Yudita akasema, mshindwe kwa kujikubali kujikabidhi kwa wapagani, muniruhusu nitoe nguo zangu za ujane nivae nguo zingine. Mwanaume huyu akaruhusiwa na wazee wa ukoo, akaruhusiwa na wa makuhani, akatoa nguo zake za ujane akaweka kule, akaenda akachukua nguo akavaa nguo. Biblia inasema nguo za kikahaba, Nguo za kikahaba. Hapa Waganda wasichana wanasema okwetega. Akavaa, akapiga lipstick, akaweka eyebrows, akakamata nywele zake akatengeneza, akabadilisha zingine zinaangukia hivi, akitembea kama mzungu anafanya tu hivi. Akatoka ndani ya kambi. Anavyotoka hivi kufika kwenye kambi ya adui, wanajeshi wakaangalia wote, mate ikaanza. Lakini sheria inasema kama mko vitani usitembee na mwanamke. Lakini mwanamke mzuri huyu tunamuacha wachaje? Wakasema wacha tumpeleke kwa komanda. Wakamfikisha kwa komanda Holoferne.